Tuko hapa maeneo ya Maweni Kigamboni na mwenzangu Moteru kwa ajili tu kukuletea kile ambacho kinajili. Watu tofauti tofauti wanazidi kuwasili maeneo haya ya msibani na tunamshuhudia pale Mrisho Mpoto yuko pale, lakini pembeni yuko kaka wa marehemu Banana Zorro. Nafikiri nifike pale kwa ajili ya kupata mali matatu kutoka kwao pia. Heshima yako kiongozi.
Asante sana. Mambo vipi?
Sawa sawa. Brother Banana, pole sana.
Mara kazi ya Mungu, kazi ya Mungu.
Sawa sawa. Tuanzie kidogo hapa kwa kiongozi Mrisho Mpoto. Unaweza ukatuambia mguso wako pengine labda na kwa kile ambacho labda watu wengine wakifahamu mara ya mwisho labda pengine kuwasiliana naye marehemu Maunda labda ilikuwa ni lini?
Ya Maunda hatukuwasiliana kitambo muda mrefu kidogo. Japokuwa ni mtu ambaye tunafahamiana na tuliwahi kufanya kazi pamoja. Kama ambavyo mnafahamu kazi yangu ambayo inaitwa Samani Wanangu nilifanya na Maunda ambayo ipo kwenye albamu yangu. Lakini tulikuwa tunakutana kwenye dhifa mbalimbali, kwenye kazi na hatukuwasiliana muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wakati napata taarifa hii nilipigwa simu usiku sana karibu saa 7 na dada mmoja anaitwa Asha, Asha Manga. Ni dada ambaye anatusaidia sana kuratibu kwenye mambo yetu ya events. Akaniambia bwana, kuna taarifa ya kushtukiza hapa kidogo na imetushtua. Tunatafuta namba ya Banana usiku saa 7 hivi. Nikamwambia kuna nini? Akasema nitakurudia. Na mimi nilikuwa kwenye usingizi, nilikuwa Shinyanga. Ndio nilikuwa natokea kwenye miaka 100 ya Mwalimu Nyerere kule. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikatuma tu namba za Banana usiku. Alafu nikalala. Asubuhi naingia kwenye mitandao ndo nakuta kwamba hatunaye, na Asha naye akanitumia message kwa bwana, ile taarifa ni kweli amepata ajali. Na kwa hiyo kwa kweli imenishtua sana. Kwa hiyo nikataka kuconfirm kwa Banana, nikampigia Banana akathibitisha ni kweli. Basi ikabidi na mimi nianze safari ya kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu. Kiukweli tumepoteza mwanamuziki mkubwa sana, mwenye uwezo mkubwa, mwanadada ambaye sauti yake ni ya kipekee, lakini ndio mtu ambaye amechochea mziki kwa watoto wa kike. Yaani unapozungumzia malejendari katika mziki waimbaji wa kike huwezi kuacha jina la Maunda. Kwa hiyo tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, kwamba hatuna namna, hatuwezi kuzuia mipango ya Mungu, japokuwa inatuumiza na inatusikitisha kwa sababu tulikuwa tunampenda mpendwa wetu. Yeah.
Shukuru sana kwa time yako, lakini pia tuendelee kuomboleza kwa pamoja. Pole sana.
Nashukuru sana na mimi nashukuru sana Global, mnafanya kazi nzuri sana za kijamii. Muendelee na hiyo spirit.
Nashukuru sana. Na pia tuko na kaka wa marehemu hapa, Banana Zorro yuko hapa yeye. Heshima yako kiongozi.
Salama, salama, salama.
Pole tena kwa mara nyingine.
Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Pole pia.
Nashukuru sana. Pengine labda unaweza ukaiongeleaje hali ya kuanzia toka jana hadi leo siku ya pili ya msiba? Pengine kuna watu ambao labda wanahitaji kufahamu nini hadi sasa hivi ambacho kinaendelea.
Ni jambo gumu, jambo jipya, jambo geni. Ni jambo ambalo halizoeleki na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kikombe hiki. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Maunda kuishi naye kama ndugu, kama dada, kama greatest singer of our time. Yeah.
Pengine kuna kitu gani cha upande wa tatu ambacho unaweza ukakizungumzia cha Maunda, kwa sababu wewe ni mtu wa ndani kabisa wa Maunda, kaka ambaye unamfahamu toka mnazaliwa. Kuna kitu gani cha upande wa tatu ambacho watu wakifahamu pengine kuhusu Maunda unaweza ukakizungumza leo Banana?
Unajua mpaka sasa hivi siamini kama kitu kile kimetokea au am I in a daydream or something. Lakini ni kitu kigumu sana, umeelewa? Sijui natakiwa nifanye nini, sijui natakiwa niseme nini, lakini namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine jana ni siku ya kwanza kuishi katika maisha yako kwa kumkosa Maunda. Niambie usiku wa jana ama siku nzima ya jana kwako ilikuwaje?
Siamini kwanza hata siku moja imepita. Mimi kwangu naona kama ndio kila kitu kimetokea sasa hivi. It's really hard to even to process kila kitu kinachoendelea sasa hivi. Ukiniambia muda, saa, wakati tuko nini, ni ngumu hata mimi kuweza kukumbuka, naweza kusema, lakini kama nilivyosema, namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa sababu yeye ndo anatuwezesha hata kuwepo hapa kuweza kuandaa maandalizi haya kuweza kwenda kumpumzisha dada yetu. Thank you.
Pengine labda taratibu za mazishi kwa siku ya kesho zitakuwa ni muda gani Banana?
Mazishi yatafanyika Kutakuwa na misa hapa nyumbani, misa fupi, na kutakuwa na misa ndefu nyumbani kwake Toangoma. Yes. Kwa hiyo hapa sana sana itakuwa ni misa fupi na celebration of a life. Tutakuwa na some live singers and itakuwa celebration, historia zitasomwa za maisha yake. Naam.
Kauli ya mwisho ambayo labda pengine unaikumbuka, unaweza ukasema ilikuwa ni tofauti kabisa kutoka kwake.
Hakuna kauli ya mwisho na wala sio kusema kwamba aliongea chochote. She was so happy, she died happy.
Pole sana kaka.
Kazi ya Mungu sana.
Pole mno.
Kazi ya Mungu.
Naam, huyo ni kaka wa marehemu Banana Zahir Ali Zorro ambaye pia alikuwa anaelezea namna ambavyo hali ipo kwake yeye toka amepokea taarifa za msiba, lakini pia siku ya kwanza kuishi bila kuwepo Maunda katika maisha yake, ikiwa tunafahamu ni ndugu wa tumbo moja na baba mmoja pia vile vile. Ameelezea pia vile vile hata namna ambavyo anahisi kwamba kila kitu ndo kwanza kinatokea kwake yeye. Ama kwa hakika ni hali ya majonzi sana ambayo imetawala maeneo haya. Bado tunazidi kukuletea kila ambacho kinazidi kujiri maeneo haya ya Maweni, Kigamboni. Mimi naitwa Wako, niko na ndugu yangu Moteru. Bado tunazidi kuwasilisha yote ambayo yanazidi kujiri hapa. Timu nzima Global TV tunawapa pole familia nzima ya Mzee Zahir Ali Zorro. Endelea kuwa nasi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe.